Almachius Vincent Rweyongeza, askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga, Mwashamu askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Methodius Kilaini, Mheshimiwa sana Monsignor Vicar General Faustini Kamuhabwa, waheshimiwa mamonsinyori, Monsinyori Marcel Kaberwa, Monsinyori Jason Kaiser, Monsinyori David Mbirigi, Monsinyori Fulgensi Rutatikururwa, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa masista, waheshimiwa watawa wa kike na kiume, Mheshimiwa baba yangu mzazi, waheshimiwa wanaukoo na wanafamilia, waheshimiwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi. Mungu ni mwema kila wakati. Neno lilo moyoni ni moja, ni shukurani. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama Mate Onestina Kokunura Kanure. Amekuwa zawadi kwetu familia, na zawadi kwa kanisa, na zawadi kwa wanajamii. Mama kwa wanafamilia, yeye katika familia walizaliwa watoto 14 katika uzao wa mzee Thomas Katura na Mama Emiliana Baikiriza walikuwa 14. Yeye ndiye alikuwa amebakia. Sasa katika uzao wote hao alikuwa watoto wote wanakuja kwake, watoto wa ndugu zake kupata ushauri, lakini ilikuwa ni kazi, maana akiwaona anafikiria ndugu zake. Ilikuwa ni kilio kila mara, lakini walikuwa wanakuja kupokea ushauri. Mama aliwasaidia. Lakini mama tunashukuru akuwa zawadi kwetu tu, amekuwa zawadi kwa wengine. Kaka yangu alimpoteza mke wake siku 8 baada ya kujifungua. Mama akamlea huyo mtoto na mtoto akujua kama mama kuwa mama yake. Ndiye alikuwa wa mwisho hapa, alikuwa analia sana sana hapa katikati. Mama alimlea. Lakini wote walikuwa wanamuita mama wa wote. Mimi kwangu sala za mama zimenigangania. Muda wote anaumwa, mama alikuwa anasali na kila mara ananiambia na kuombea. Sala zake zimenigangania. Mama alikuwa anajali. Nakumbuka siku ninahamishiwa Ifakara, branch ya Sauti. Nilianza safari saa 10 za usiku na nilikuwa sikulala, nilikuwa nasaisha. Asubuhi kama mama nikamuuliza, akamwambia nasafiri lakini nimechoka. Kwa hiyo kila mara ananipigia simu, umefika wapi? Nasema Kahama. Akasema hapo unaendelea vizuri, Kahama hapajui. Ananiuliza sasa umefika wapi? Nikasema Singida. Akasema hapo Warufunza. Lakini Singida alikuwa hapajui. Mama alikuwa anajua kutia moyo. Kama kuna wale nimewatia moyo, mama aliniambukiza. Amekuwa zawadi kwetu, na kama mwana wa WATA amekuwa zawadi kwa kanisa. Lakini kama baskofu alivyosema, alikuwa zawadi kubwa kwa sababu ya baba yangu, ya shughuli aliyokuwa anazifanya za kulisaidia kanisa. Hata nilipohamia Minziro nilikuta baba ameisha safisha njia, ameishapitia kwa magesha miaka iliyopita. Kwa hiyo mama alivumilia hizo kutokuwepo kwa baba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama yetu. Namshukuru baba yangu mzazi. Sijawahi kuona upendo alioonyesha baba yangu mzazi kwa mama, hasa kipindi ambacho amekuwa mgonjwa. Baba, maumivu ya mama yalikuwa maumivu ya baba. Alifanya kazi kubwa sana.
Baba, asante. Napenda niwashukuru maaskofu na mshukuru Askofu Jovitus Francis Mwijage ambaye kusema kweli leo alikuwa na ratiba ngumu, na tulipopanga tarehe ya leo nyuma ya pazia nilifikiria hiyo ratiba ilikuwa ni ngumu sana, alikuwa na vikao na kesha na ratiba ngumu, lakini katika hali hiyo amejikaza kuja kuwa nasi na kutufariji. Baba, asanteni sana. Napenda kwa namna ya pekee kumshukuru Askofu Almachius Vincent Rweyongeza. Nilimtumia message, alikuwa sikumpata, nikampigia simu ilikuwa iendi. Asubuhi nikampigia katibu wake, akasema unataka kuniambia juu ya msiba? Akasema Father, tunafahamu hilo na baba askofu anakuja, wewe ni mtu wetu, ndivyo alivyoniambia. Baba, nakushukuru sana. Napenda nimshukuru Askofu Methodius Kilaini. Baada ya kumpigia Askofu Jovitus Francis Mwijage kwamba mama ameaga dunia, nilimpigia Askofu Methodius Kilaini simu na yeye akanipatia neno la faraja na neno la kuniliwaza. Baba, nakushukuru sana sana. Ili sijawahi kulisema na sijui kama baba ataka kulisema. Baba Askofu Kilaini ni mwanafamilia kabisa kabisa. Huko anakotoka ndo baba anatokea. Kwa hiyo ni mwanafamilia hapa. Askofu Vincent Rweyongeza ogwo murwani waitu. Napenda niwashukuru mapadri ambao wamekuja. Ukiona umati huu wa mapadri ni faraja. Nawashukuru sana, nawashukuru sana mapadri. Na mshukuru na Father Donasiani, alikuwa anaumwa lakini na ratiba ngumu, lakini jana akasema nakuja nilale hapa nikuliwaze rafiki yangu, ndugu yangu. Nakushukuru sana Father Donasiani. Napenda niwashukuru wapadri waliomhudumia mama yangu, hasa padri aliyempatia mpako wa wagonjwa. Mama alipata shida, tukamrashi haraka sana kituo cha afya Kajunguti, lakini hali yake ilikuwa inabadilika ghafla. Asubuhi anaongea vizuri, inabadilika ghafla. Father Renovatus alipomtazama akaniita akasema, Father, unaonaje? Basi tukaamua mama apate mpako wa wagonjwa. Father, nakushukuru sana kwa kuendesha hilo zoezi. Na baadaye akahamishiwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Napenda kuwashukuru mapadri wote ambao wamekuwa wakimhudumia na paroko aliyepo Father Fortunatus, Father Renovatus mwenyewe na mapadri wote ambao wamepita hapa, Father Kashakuro, na wote wamekuwa wakimhudumia kipindi cha miaka 13 ambayo hakuweza kutembea. Na washukuruni sana mapadri. Napenda ni washukuru mapadri waliotoka mbali. Kuna Father Masaka ametoka Singida kote, na aliniambia Father nakuja. Huyu na wakati wa jubileo alikuja. Akuja peke yake, amekuja na rafiki yangu mwingine kutoka Moshi, Mr. Steven. Nashukuru sana kwa upendo. Nashukuru sana. Mungu awabariki. Nashukuru sana mapadri waliotoka nje, waliotoka jimbo la Kayanga, asanteni sana. Napenda niwashukuru watawa ambao wamekuwa wakimjulia hali mama yangu, hasa watawa wazawa, Sister Grace na Sister Adera. Hao walikuwa karibu sana na mama yangu na watawa wengine wazawa, na washukuruni sana sana sana. Watawa wote ambao wamekuja wamekuwa faraja, na wengine wamemhudumia Kajunguti, kama Sister France na masista wengine walimhudumia mama yangu mara kadhaa ambapo tulikuwa tunakimbilia Kajunguti. Kuna mapadri waliniambia, mbona hukutuambia kwamba mama anaumwa? Mimi nilijua mama nimempeleka sana hospitalini. Akasema nimempeleka za mwezi nitamrudisha. Nilikuwa najua mama atarudi. Kwa hiyo sikutangaza sana kwamba mama anaumwa. Nilikuwa najua nampeleka anarudi kama inavyompeleka kila mara. Napenda kuwashukuru makatekista ambao wako hapa, na wote napenda niwashukuru Mashemasi ambao wamekuja. Naomba kuwashukuru waliomsaidia katika changamoto za afya. Mama alianza kupata changamoto kubwa mwaka 2013 alipopata ajali Kyetema. Na Kyetema alikuwa anatoka kumuuguza baba yangu Mgana. Sasa wakafunga safari wakaanza kurudi. Alipofika Kyetema akatoka kwa amevaa miwani. Sasa hii miwani labda ilikuwa ni ya kusoma au nini. Sasa gari ilikuja akaona kama mawili hivi. Sasa gari ilimgonga akazimia. Siku mbili alikuwa amezimia. Tukampeleka Kagondo. Kagondo hali ikawa mbaya, wakabidi wapime kichwa, tukamrashi Bugando Hospital. Bugando Hospital akakaa mwezi mzima. Baadaye tuliporudi nyumbani hali haikutengamaa, mama tukampeleka Kikuyu Hospital. Nakumbuka nilitangulia kwa basi, wenyewe wakaja kwa ndege nikawapokea. Tukawapeleka hospitali mojawapo, wakasema kama amepata accident muda mrefu mngetutaarifu. Usiku saa 7 ndo tukaanza safari ya kwenda Kikuyu Hospital. Baadaye Kikuyu Hospital tulikaa mwezi mmoja, akatoka akaanza kuishi kwa rafiki yangu na baba yangu miezi miwili. Naishukuru sana familia ya Bwana Thuo, hakuweza kuja lakini ametuma rambirambi yake na Bi Anastasia. Walitupokea miezi miwili tukakaa nao na mama. Baadaye mama tukamrudisha tena hapa, akakaa hospitali ya Kikuyu miezi mitatu. Haikuwa lele mama hiyo bili. Lakini baada ya miezi mitatu akapata infection ya mfupa kwa ndani, hali ikawa natoa usaha. Ikabidi mama tumpeleke Muhimbili. Muhimbili wakaanza kumtreat siku tatu, lakini wakasema mtoke au anakuja. Namshukuru Bwana Mgemzi, alikuwa amejenga nyumba hajaikodisha, akasema father, mkae hapa na mama yenu, mimi nilikuwa narudi kufanya utume, mama yuko pale. Kwa hiyo akatupatia nyumba yake miezi 6 na akatupatia na mhudumu. Na ushukuru wanajumuiya ya Mtakatifu Daudi Minziro wanaoishi Dar es Salaam, walikuwa wanamhudumia mama na baba miezi 6. Namshukuru Dr. Jovin Maguru, yeye kila wiki alikuwa anakuja kumhudumia mama miezi 6 kila wiki licha ya mafuta. Akatoa hiyo huduma, namshukuru sana. Alitamani kuja lakini amesema mambo yameshindikana, lakini tuko pamoja, ametuma rambirambi yake, tunamshukuru sana. Baada akapona, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, akapona akaja nyumbani. Akawa anaugua hapa na pale, tunampeleka Kajunguti, tumpeleka Mgana. Kwa mara ya mwisho tumpeleka Kajunguti, baadaye ikawa hali ikawa mbaya, saa 6 za usiku ndo tulikuwa tunaelekea hospitali ya rufaa. Na washukuru wote waliomsaidia. Na ishukuru wanaofanya kazi pale halmashauri ya Bunazi, na washukuru sana kupitia dada Rusi tuliweza kupata hata gari la ambulance hilo tukampeleka mpaka usiku, na washukuruni sana. Na washukuru wahudumu wote wa Kajunguti kituo cha afya, na washukuru sana sana wahudumu wa hospitali ya rufaa ya Kagera, walijitahidi sana. Walijitahidi sana. Mama alipoingia ICU nilimuuliza mhudumu, mama unaonaje atakuwa stable? Akasema father ni ya Mungu. Mama alifungua macho akanitazama akafumba macho, ndio ilikuwa kwa heri. Napenda kumshukuru wote waliomuuguza hapa nyumbani. Tulikuwa na wahudumu, wafanyakazi wanamsaidia mama. Mfanyakazi wa mwisho ambaye amemsaidia mama ni Eliana. Eliana, kama upo naomba usimame. Eliana huyo ndio amemsaidia mama mwisho mwishoni, baadaye ameondoka, yuko kwa askofu, anafanya kazi kwa Askofu Niwemgizi. Nakushukuru sana. Na mshukuru sana Birozi Kajirita. Namshukuru sana. Huyu wakati tunamsafirisha mama kwa ndege, wakati mwingine hatukuwa na cash kusema kweli. Tulikuwa natupa mkopo ili tumhudumie mama. Asante sana Birozi. Na hajaachia hapo, kwa namna pekee siwezi nikataja, ametoa mtu wa kumhudumia baba yangu mdogo Father Potentini Mtalemwa. Mama, Mungu akupatie Neema. Napenda kuwashukuru wengine, sitawataja, lakini wamekuwa pamoja nasi katika mahangaiko makubwa, hasa hii miaka 13. Familia ya Tali Fred Bitungwa, kigango cha Mtakatifu Daudi kule Dar es Salaam, na wametusaidia hasa katika rambirambi zao. Naomba nimshukuru rafiki yangu na ni mdogo wangu Engineer Edius Katamgora. Huyu amekuwa rafiki yangu muda mrefu. Nilipomwambia mama ameaga dunia, akasema mimi father ni engineer, kaburi niachie mimi. Sasa kaburi kutengeneza vigae vyote hivyo amenunua yeye na kila kitu. Engineer, nakushukuru sana sana sana. Napenda niwashukuru jamaa za mama Abakurwa. Abakurwa kutoka Kashule, naomba msimame. Wakurwa kutoka Kashule, Baruga Kashule, Mwemerere. Wameshaenda mbali na washukuruni sana, na washukuruni sana. Abakurwa wanatoka ujombani kwa mama. Kutoka Kibare, jamaa zangu kutoka Kibare na washukuruni sana sana, naomba mlipo msimame. Asanteni sana. Jamaa zangu kutoka Buguruka, wamekuja wachache, na washukuru sana. Kutoka Bugabo na washukuru sana, mlipo msimame. Asanteni sana. Kutoka Kyerwa Karagwe, jamaa zetu kutoka Karagwe na Kyerwa na washukuruni sana sana. Namshukuru dada yangu Sister Praxeda upande wa mama. Upande wa mama kuna Sister Praxeda, ulipo naomba usimame. Asanteni sana, huyu amekuwa karibu yetu. Na mara ya mwisho mama amempigia simu akaongea, kila mara namwambia niombee. Alipomaliza kuongea akampigia tena, akasema si umeisha nipigia? Sema hapana, tuongee zaidi. Na kipindi hiki amekuwa akiwapigia watu wengi sana. Mmoja ameniambia asema ni Novat, sema mama alinipigia sikujibu, najutia kwa nini sikujibu. Huyo alikuwa kipindi hiki anawapigia watu wengi simu, anawajulia hali. Kutoka Igoma, ndugu zetu kutoka Igoma nashukuru sana. Ndugu zangu kutoka Chabagenzi mlipo msimame, na washukuruni sana sana. Nawashukuruni sana, wameshaenda mbali labda. Na wengine wametoka Dar es Salaam, na washukuruni sana. Jamaa za baba Abarwani na washukuruni sana. Nashukuru familia ya Tandele ya Kitema, naomba walipo wasimame. Familia ya Tandele ya Kitema, na washukuruni sana kwa kuja. Nashukuru ndugu zangu kutoka Kyerwa, Kibare, wote upande wa baba na washukuruni sana, siwezi nikawataja kama utanisame kama sikuwataja. Napenda niwashukuru Wakristo kutoka Minziro, naomba msimame mlipo. Wakristo wote kutoka Minziro, naomba msimame. Asante. Baba Askofu Roma aliponihamishia Minziro akaniambia akisema, Father, unaenda Minziro na utagundua hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndivyo alivyoniambia. Nikaenda kwa moyo mweupe. Baada ya miaka 4 alikuja kipa imara. Nikasema, Baba Askofu, unajua hapa nimekaa miaka 4. Akasema sawa, unaweza ukakaa zaidi. Sasa hivi nimekaa miaka 8. Sikujua kwamba kwa ukaribu huo nitamsaidia mama. Licha ya kuwasaidia Wakristo wa Minziro, ilikuwa ni nafasi kumsaidia mama yangu mzazi katika changamoto alizonazo. Nawashukuru Wakristo wa Minziro kwa kuja. Naishukuru kwaya ya Minziro, mmeimba. Kila kitu kina jina la Minziro, matenti yote yametoka Minziro, nawashukuruni sana wana Minziro. Na washukuru kwa kuleta na chakula, lori la chakula, asanteni sana. Na washukuru kwa rambirambi zenu, na washukuruni sana. Napenda nimshukuru Father Tarasius. Asante, asante Father. Amesimamia zoezi hilo. Nilienda haraka kuchukua nguo zangu nikakuta wako kwenye kikao. Baba, nakushukuru kwa mipango yako, imenisaidia. Asanteni sana, umeonyesha undugu. Mungu akubariki. Na washukuru marafiki zangu kutoka Dar es Salaam. Na wao marafiki zangu kutoka Dar es Salaam msimame kama mpo. Marafiki zangu kutoka Dar es Salaam, asanteni sana.
Omurangira Lambert alipojua kwamba nimefiwa na mama alikuwa China, akasema Father, nakuhakikishia siku ya mazishi nitakuwepo. Nakushukuru sana sana sana. Na wengine wote na washukuruni sana sana. Na washukuru rafiki zangu kutoka Singida kwa kuja. Na washukuru rafiki zangu kutoka Moshi wote mliokuja nao. Kuna wakati na mimi nilienda Moshi kwenye mahafali kama mgeni rasmi, nikaendesha gari masaa 17. Wakasema na sisi umeendesha gari masaa 17 kuja huku, na sisi tunakuja kwenu. Asanteni sana. Nawashukuru. Nawashukuru marafiki zangu kutoka jimbo la Kayanga, asanteni sana. Nawashukuru marafiki zangu kutoka Mugana ambao wamekuja hapa, asanteni sana. Nawashukuru marafiki zangu na wanandugu kutoka Musoma, asanteni sana. Na washukuru sana familia ya Murangira Rutageruka ambao wamekuja kutoka Buyango, na hiyo familia ya Barozi Muramura, na washukuruni sana. Na washukuru wana marafiki zangu kutoka Bukoba, siwezi nikawataja wote. Wengine walikuja jana hapa wakati nahangaika tukakutana saa 4 za usiku Bugorora, niko kwenye mahangaiko. Wakasema Father simama Bugorora. Nikasimama, wakaja wakasema tunatoka nyumbani tunataka kukuona. Wakaniona, na washukuruni sana kwa michango yenu. Na wakasema tunarudi tena, na wamerudi tena leo. Na washukuruni sana au marafiki zangu. Na washukuruni sana wote kutoka Katoma. Na washukuru sana waliokuja kutoka Kasambia, siwezi nikataja kila moja moja, waliotoka Kimkunda, na washukuru wote waliotoka Kanyigo, waliotoka parukia ya Igoma, hizo sehemu zote ambazo nilifanya kazi. Namshukuru mbunge wa Bukoba Engineer Johnston Mtasingwa, asanteni sana. Namshukuru mbunge wa Bukoba vijijini, asanteni sana. Nawashukuru madiwani ambao wamekuja hapa na viongozi wote wa serikali. Nawashukuru sana majirani ambao wamekuwa pamoja na mama wanamjulia hali, asanteni sana, mmekuwa baraka kwa mama. Nawashukuru wanaparukia ya Ngarama ambayo wako hapa leo hii na ambao wametusaidia, asanteni sana. Nawashukuru masista ambao walikuja kutusaidia usiku, wamekaa hapa, nawashukuruni sana. Namshukuru meneja wa Buwasa. Tuna maji hapa lakini siku kadhaa palikuwa na changamoto. Tulipompigia simu akafanya juu chini, changamoto ikatatuliwa, tukawa na maji ambayo ilikuwa ni shida. Nawashukuruni sana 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 sana. Namshukuru sana wote waliokuja hapa na marafiki zangu ambao wengine sikutaja. Profesa Bonaventure aliniambia na ratiba ngumu lakini atafika, namshukuru sana. Nawashukuru sana ndugu zangu Waislamu ambao wamekuja hapa. Mi baadhi ya ndugu zangu ni Waislamu. Nawashukuru sana kwa kuja. Lakini sote ni wa Mungu kama tunavyosoma katika sura Nas, Maliki Nas, Ilai Nas. Mungu ni mfalme wa watu wote. Asanteni sana kwa kuja. Na washukuru vyombo vya habari. Vyombo vya habari sasa Radio Mbiu na wengine ambao wamekuja hapa. Bwana Matungwa na timu yake, na Bwana Patrick na timu yake. Asanteni sana na washukuruni sana sana. Na washukuru wapambaji waliokuja kupamba sasa kutoka Mgana Marozi, asanteni sana. Nashukuru kamati zote, kamati za mapambo, usafiri, chakula. Na washukuru masista wa Ave Maria Santa Teresa, wamefanya kazi kubwa sana ya kutuandalia chakula. Asanteni sana masista. Na washukuru wananchi waliochimba kaburi, asanteni sana. Ninsima baturaize arukome mkozire, nimbasima muno. Ninsima abanyansi bona. Nashukuru rambirambi zote ambazo tumezipokea. Nashukuru na nia za misa ambazo tutamuombea mama. Ukuteka Rwakashatu Jumatano saa 5 asubuhi. Naomba karibuni sana tuendelee kumwaga mama yetu. Omwana anura na ashalira, mtoto ni mtamu, mtoto ni mchungu. Lakini wakati mwingine omzaire anura na ashalira.
Mayashalira.
Naomba sasa nitoe utaratibu. Kaburi naona lilipo ni karibu, kwa hiyo wanafamilia wako upande huo tayari. Huku watakwenda washa maaskofu na baadhi ya mapadre, wengine wote mbaki katika maeneo yenu. Na wakati wa kuweka udongo, wale ambao umewakilisha makundi mbalimbali mtajongea mweke udongo na kurejea katika nafasi zenu. Pia wale ambao wameandaliwa mashada, naomba na wenyewe wayachukue, yapo, na bila shaka mnajijua, kila mmoja awe na shada lake, labda wengine mtawashikia, mtawabebea kwa muda. Sasa naomba tusimame kwa ibada ya mazishi.
Leo tunamsindikiza mama yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Twakuomba ee Bwana, umpokee huyu mama yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako
ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu
Lakini utuokoe maovu. Sasa tumpeleke mama yetu makaburini, twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani
kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tunaomba kwaya mtuwekee wimbo unaofaa.